Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wangu watazamaji wa Sibuka Television, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo tena Mungu ametupa afya njema na uzima ili tuweze kukaa katika kipindi chetu tupate tena kusikiliza Roho wa Bwana anasemaje. Jina langu naitwa Mchungaji Chubwa Vitus, mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Basi inapendeza tuanze na maombi kabla hatujaendelea na kipindi chetu tena. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa wakati mzuri, asante kwa kipindi hiki tena. Bariki wote ambao Mungu wanatazama na wanasikiliza. Roho wa Bwana usiache tena kutufundisha. Katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini, amen. Bwana asifiwe tena, mpendwa wangu mtazamaji wa kipindi hiki cha Misingi ya Imani, kipindi ambacho ninaamini ya kwamba kimekujenga unapokuwa ukifuatilia mafundisho haya, na ni vizuri kabisa umefanya chaguo lililo zuri. Ni kama vile Martha na Mariamu walipoenda kwa Yesu. Biblia inazungumza habari za Mariamu alitamani kukaa miguuni pa Yesu akisikiliza mafundisho. Martha alifanya vinginevyo, akaondoka akawa anahangaika kwa ajili ya ugeni wa Yesu Kristo. Na hata Martha alipoenda kwa Yesu akamwambia, hebu angalia ndugu yangu ameniacha mimi nina hangaika na mambo haya, simwambie basi naye anisaidie. Yesu akasema yeye amechagua fungu lililo jema. Pendwa wangu mtazamaji, umechagua fungu jema sana kabisa. Ya fungu jema kutaka kujifunza kutoka kwa Yesu ili upate kuishi maisha mazuri, maisha yanayofaa, maisha ya kiroho. Leo Mungu amenipa tena somo lingine, ni somo zuri, kichwa chake ni kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu, hilo ndilo somo. Napenda kabla sijaendelea usonga mbele kidogo niweze kusoma maandiko yatakayotuongoza katika somo hilo. Mwanzo sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 25. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anasema Henoko akaishi miaka 75 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu, au Henoko akatembea na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Nasoma tena katika kitabu cha Waebrania sura ni ile ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Waebrania 11 mstari wa 5 na wa 6. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha asije akaona mauti. Alimhamisha kabla ya kuhamishwa, alikuwa ameshuhudiwa na Mungu, amempendeza Mungu. Somo letu wapendwa wangu watazamaji wa Sibuka Television na wasikilizaji wa Lindi FM Radio ni kutembea na Mungu, kutembea na Mungu. Nimesoma maandiko hayo mawili, Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka wa 25, lakini pia nimesoma Waebrania sura ya 11 mistari miwili, mstari ule wa 5 na wa 6. Habari za Henoko, habari hizo za Henoko ambaye Biblia inasema kwamba hakuonja mauti, na yuko tena katika Biblia mtu mwingine ambaye hakuonja mauti, kwa maana hakufa katika mwili huu, azikwe makaburini, alipelekwa na Mungu juu. Henoko. Lakini nimesema yuko mtu mwingine tena ni nabii wa Bwana Eliya Mtishbi.
Hao watu walipaa juu. Sasa Henoko alikuwa ni mwana wa Yaredi. Henoko alikuwa ni mwana wa Yaredi, lakini ni baba wa Metusela. Naona ya kwamba akamzaa Metusela, na yeye alikuwa ni kizazi cha saba kutoka kwa Adamu. Aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maana ya jina Henoko ni mtu aliyewekwa wakfu, mtu ambaye amewekwa wakfu, chombo cha kumtumikia Bwana. Henoko akaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tumesoma katika Biblia kiasi kwamba Mungu alisema huyu hata asionje mauti, akampalisha, akapaa juu, akaenda kwa Mungu, akaenda mbinguni huyo. Lakini Biblia inasema kabla ya kufikia hatua hiyo ya kupelekwa juu, alikuwa ameishi maisha ya kumpendeza Mungu. Aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, alitembea na Mungu, alikwenda na Mungu. Somo letu mpendwa wangu mtazamaji ndilo hilo, kutembea na Mungu. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Hata Biblia imezungumza kwa habari ya Eliya kwamba yeye naye alikuwa mwanadamu kama sisi. Najua wakati Mungu atakapohukumu, sikilize mpendwa wangu mtazamaji, atakapohukumu wanadamu, Mungu ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Kama mimi nimetembea kwa kushindwa shindwa, bado Mungu ataonyesha huyu naye alikuwa ni mwanadamu kama wewe, alishinda hicho kilichokushinda wewe, yeye alishinda. Wanawaambia wakati fulani wa vijana, nasema vijana, Biblia nasema nguvu, ni fahari yao ni katika nguvu walizonazo, na miili yao pia ina nguvu, si tu ya kubeba vitu vizito na nini, lakini miili yao imechemka, inachemka chemka. Na mara nyingi wamekuwa ni watu ambao shetani amewabamiza bamiza huku na kule, hata kuagiza katika dhambi za uasherati na kadhalika. Watajitetea, inawezekana wakajitetea kabisa, lakini Mungu atasema yuko Yusufu huyu alipokuwa ameuzwa katika ile nchi ya Misri alishinda tamaa hiyo. Wewe ulishindwaje? Na hivyo hivyo kwa habari ya Henoko, Mungu atasema Henoko na Eliya na wengine sasa walinipendeza mimi Mungu, waliishi na mimi vizuri, walishinda. Ilikuwaje wewe mama ukashindwa? Ilikuwaje wewe baba ukashindwa? Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa haki, atatuhukumu yani bila upendeleo, lakini kuna watu ambao atawasimamisha. Unashindwa jambo gani? Unashindwa kutoa, mpendwa wangu mtazamaji. Unasema nilikuwa navyo vichache ningetoa. Nilitamani kutoa lakini nilikuwa navyo vichache. Si kwamba sikusikia matangazo ya mchungaji au askofu au viongozi wa kanisa walihamasisha tunajenga kanisa, walisema toa michango, lakini nilikuwa navyo vichache. Huu ni utetezi wa kwako tu. Mungu atakuonyesha. Ibrahim aliyempata mtoto wa pekee Isaka katika uzee, lakini Mungu alipomwambia nenda ukamtoe, hakusita, hakuwa na tashwishi, akamchukua yule Isaka aliyempata katika uzee, na wala kukaa seme ngoja niwasiliane nimshirikishe hata mzazi mwenzangu, kwa maana mke wangu Sara. Alijua pale patakuwa na mtafaruku. Alichofanya, alitii sauti ya Mungu, akasema kama Mungu amesema nitoe, hajalishi ni huyo mwana wa pekee. Wewe utajitetea nini? Mimi nitajitetea nini? Mungu anataka utembee na yeye. Mungu anataka umtii yeye. Sauti yake ni sauti ya mwisho na ni sauti ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Henoko alitembea na Mungu. Kama ndio umefungua runinga yako, unakuta sasa kipindi kinaendelea. Kipindi hiki ni kipindi cha misingi na ninalo somo kutembea na Mungu, kutembea na Mungu, na nimesoma habari za mtu aliyetembea na Mungu, Henoko, kizazi cha saba kutoka kwa Adamu. Na yeye Biblia inasema alitembea na Mungu kiasi kwamba hakufa. Hakufa katika mwili kama tutakavyokufa sisi au wengine waliokwisha kufa tayari. Jinsi alivyompendeza Mungu, akasema huyu mtu asionje mauti, akapelekwa juu mbinguni. Sasa nataka nifafanue kidogo kwa neema na msaada wa Roho Mtakatifu Nini maana ya kutembea na Mungu? Nini maana ya kutembea na Mungu? Kutembea na Mungu kuna maana gani, wapendwa wangu watazamaji? Kutembea na Mungu namba moja. Kutembea na Mungu namba moja kuna maanisha nini? Sikia, moja. Mungu ni nuru. Mungu wetu ni nuru. Kutembea na Mungu ni kuenenda nuruni. Yako maandiko katika Biblia, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Yohana anaandika, Yohana mwana wa Zebedayo, mama yake Salome. Yeye alikuwa mmoja miongoni mwa mitume 12, na yeye pamoja na Yakobo ndugu yake na Zebedayo baba yao walikuwa ni wavuvi, na mara nyingi walizoea kuvua katika ziwa la Galilaya. Walivua. Sasa Biblia inasema baadaye huyo mtu anapoanza katika kuandika, aliandika vitabu vitano. Huyu aliandika Injili ya Yohana, aliandika yeye, lakini pia aliandika waraka wa kwanza wa Yohana, aliandika yeye. Aliandika pia waraka wa pili wa Yohana, ameandika yeye. Ameandika waraka wa tatu wa Yohana, ameandika yeye. Ameandika kitabu cha Ufunuo, ameandika yeye, na amekiandika wakati amepelekwa kwenye kuteswa katika kisiwa kinaitwa cha Patmo. Anaandika, anaona yale maono, maana sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo na sura ya pili ni yale aliyoyaona. Sura ya tatu na kuendelea ni sura ya kwanza ni aliyoyaona, sura ya pili na ya tatu ni yaliyopo, sura ya 4 mpaka ya 22 ni yale yatakayokuwa, yani ya siku za mwisho, eschatology. Siku za mwisho aliona vitasa, aliona baragumu, aliona yeye. Na katika mitume wote wa Kristo Yesu waliokufa kwa kifo cha kufa kwa asili, kwamba ni mzee au ameumwa amefanya nini, ni yeye peke yake. Wengine wote wamekufa kifo cha kuteswa, waliteswa, wamechinjwa vichwa, wamesulubiwa msalabani. Kifo cha msalaba kimeanzia zamani katika karne ya ngapi kule Uajemi. Kwa hiyo sio kwamba ameanza nacho Yesu, kilikuwepo. Wafungwa fulani walipata hicho. Kwa hiyo Marko alisulubiwa naye kifo cha msalaba wa X, na Petro naye akasema na mimi ninasulubiwa, lakini nisisulubiwe kama Bwana wangu Yesu Kristo, mimi nisulubiwe kichwa chini miguu juu. Hivyo kwa hiyo sasa waliteswa, kanisa la kwanza limeteswa. Mama unayenisikiliza na baba unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu mwenzangu, unaweza kuona una mateso hayo bado, hayo bado. Biblia inasema na tushiriki basi mateso pamoja na Kristo. Aliteswa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa tushiriki hata sisi. Biblia ndivyo inavyotuambia, inatufundisha. Upite na wewe katika kuteseka kidogo, umtesekee huyo Yesu, usemwe vibaya. Je, utakaposema vibaya unaonaje? Unahama kanisa, unaacha, unahama dhehebu? Yesu anakuwa anakuangalia, ni kipimo, ni kipimo. Kiongozi wako aliye juu yako amekuita, amekukaripia, ni mchungaji anakuambia wewe mshirika, kuna 1 2 3, na pengine amesikia tu amekuita, unasingiziwa, unasema ni nini mimi kuendelea kukaa kanisa hili na hama. Utakuwa umeshindwa mtihani mpendwa. Ni mateso. Ayubu 7:1 anasema, je, kuna mtu yeyote chini ya jua asiyepitia katika vita? Ni hivyo, ni vita. Wewe unapitia katika vita. Kwa hiyo huyu yeye katika vita alipelekwa katika kisiwa cha Patmo, kaandika hayo aliyoyaona. Sasa ndiye ambaye katika waraka wake wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 5 anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake Na kuhubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Kutembea na Yesu, nimesema maana yake, tafsiri yake ya kwanza, tujue ya kwamba Mungu wetu ni nuru, Kristo wetu ni nuru. Kwa hiyo kutembea na yeye ni wewe na mimi tuende nuruni. Nuruni, mambo yetu yawe wazi wazi, nuruni. Hakuna lugha za kificho kificho. Unanyooka, wengine wanasema unanyosha maelezo. Kama unaenda huko unakokwenda, sema naenda huko. Sio unasema naenda huko, lakini unamaanisha unaenda kwingine. Huko sio katika nuru, ni giza. Yesu akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, ni mimi. Yeye mwenyewe, hata yeye amesema sisi wenyewe ni nuru ya ulimwengu. Mathayo 5:16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtumbukuze Baba yenu wa mbinguni. Wewe na mimi tunatakiwa kuwa nuru. Kutembea na Mungu, kutembea na Kristo kama Enoko alivyotembea na Mungu, ni kutembea katika nuru, kwa sababu Mungu wetu au Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu aliyetuokoa, yeye ni nuru. Wewe tembea katika nuru, utakuwa umetembea na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni namba moja. Tembea katika nuru, watu wote waone ni nuru. Nuru, muda unitoshe mpendwa wangu mtazamaji, lakini ziko faida nyingi za nuru. Ziko faida nyingi za nuru. Lakini nikwambie moja au mbili tu. Nuru, fikiria kama unatembea gizani, huoni inapita wapi, pana mabonde, pana mawe, pana miti, pana visiki, ni usiku, kuna giza. Unaweza bila kuwa na tochi yenye nuru, mwanga, unaweza ukajikwaa, unaweza ukaanguka, unaweza ukaumia, unaweza ukavunja mguu, unaona. Lakini unapokuwa na kurunzi kwa maana ya tochi, unaona hapa pana kisiki, unakiepa nuru. Kwa hiyo kumbe taa au nuru inatuongoza kwenda salama. Wewe na mimi tukiwa nuru, sikia nikwambie, tutaweza kuwasaidia wanaotembea katika giza, wanaotembea katika dhambi, waone kumbe wanatembea katika njia ya hatari. Sasa wageuke na wao wafuate njia ya nuru tuliyoifuata sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru. Lakini wewe unaona nuru kipindi fulani, kama kuna balbu ina nuru wakati fulani, kama mvua zimenyesha, unaweza ukashangaa kumbi kumbi au wadudu wengi wanakimbilia ile, wanakimbilia maana wanaona kitu kizuri kile kinang'ara, kinameremeta, kinavutia, wanakwenda, wanatoka huku gizani mafichoni, wanakwenda. Umewahi kuona mpendwa wangu mtazamaji kitu kinachofanana na hicho? Maana yake ni nini Yesu anaposema ninyi ni nuru? Nisikilize, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu ambao wako huko mbalimbali wanatumikishwa na shetani, basi waone kwamba hapo ni mahali pazuri pa kufuata. Wafuate njia unayoifuata wewe, wafuate huyo Yesu wako, amekubadilisha. Hata mimi katika kuokoka kwangu, kwa kweli, yule mtu ambaye alinishuhudia habari za kuokoka kwamba natakiwa kuokoka, si tu kukumbatia dini. Nilikuwa mtu wa dini, nilitumikia dini, lakini matendo yangu yalikuwa yale yale. Naungama kila wiki, naona si mshindi, siwezi kushinda dhambi wala uovu wowote ule. Akanishuhudia. Na mwanzoni nikamwambia mimi nina dini yangu. Ananiambia sikuja kukuambia habari za kuwa na dini, na kuja kukuambia na pamoja na una dini, na kuja kukueleza habari za kuokoka. Namuuliza swali la msingi ambalo nilijua hawezi kujibu. Nataka kuokoka ndio nini? Sasa kuokoka ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa mimi nishampokea. Anasema Yesu akiingia ndani yako Atakusaidia kushinda uovu ambao unaanguka anguka kila siku, unashindwa, we ni mwongo, we ni moja mbili, ni mgomvi, we ni mtu wa hasira na dhambi zote za namna hiyo, akiingia atakusaidia. Nikaanza kuona ukweli. Lakini basi nilimwangalia yeye kwanza, hayo anayonieleza yeye hanayo tena. Sikiza nikwambie mpendo wangu mtazamaji, kilichonifanya kabisa kabisa na mimi nikakata shauri, nikasema kweli dini haijanisaidia chochote. Nikiangalia natumikia misa siku zote za Jumapili mwaminifu, lakini mbona nashindwa na haya? Si kana kwamba napenda, ila sijapokea nguvu ndani yangu ya kunisaidia kushinda. Lakini yeye nikamwona ameshinda. Sikumwambia, sikutaka kumwongezea credit, kumwambia kwa kweli wewe naona moja mbili tatu, ila mimi ninapata somo, naona yeye ameshinda. Nikaanza kutamani na mimi sasa, natamani na mimi maisha yake. Maana yake nini? Alikuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni nuru. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, Mungu wetu ni nuru. Kutembea na Mungu kama Enoka alivyotembea na Mungu ni kuenenda katika nuru. Mambo yako yawe nuru, sio mambo ya giza. Kumficha mke wako umeenda wapi, au kumdanganya ulienda wapi huku na lakini huku huku ulikuwa huku. Ni ndiyo yako. Biblia inasema iwe ndiyo, sio iwe sio. Nuru, kila kitu nuru. Mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi kwenye shirika, wafanyakazi mashambani, walioajiriwa majumbani na maeneo yote yale, kiongozi wako ajue wewe ni mtu wa nuruni, uko nuruni. Bibi nasema sambamba na hilo, tuwe chumvi, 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 chumvi. Chakula kinaweza kikawa kitamu kweli kweli, lakini angalia ndugu zanguni, utamu wa chakula kile lazima kwanza kiwe kimeungwa. Vinaweza vikawa viungo mbalimbali, mafuta vinaweza vikawa kama nini, wameweka hiriki ndani yake, viungo mbalimbali, mdalasini kama ni pilau na hivyo. Lakini nataka kukuambia pilau ambayo haijaungwa na chumvi wala sio tamu. Kajaribu kama unafikiri mimi nasema uongo. Chumvi, na bahati mbaya sana chumvi ambayo inafanya ni kiungo cha mwisho cha kuhitimisha kwamba sasa chakula hiki ndio kiwe kitamu. Naam, watu wakila waseme mpishi huyu bwana amepika vizuri. Watasema kwa kweli mafuta yalikolea. Wanamuuliza ni mafuta gani? Ni alizeti. Watamuuliza na hivi na vile, na viungo vingine vyote vitapata sifa, lakini chumvi haipati sifa hata siku moja. Chumvi haiji kusifiwa. Sijawahi mimi kuona chumvi inasifiwa, lakini watasema mafuta yale bwana yalikuwa mazuri bwana, yaliyopika chakula kile yalikuwa mazuri sana, na vitunguu vile na nini, kila kitu, viungo vyote vitapata sifa, lakini chumvi mpendwa haipati sifa. Maana yake ni nini unayenisikiliza? Yesu Kristo alipokaa asema sisi ni chumvi ya ulimwengu, pamoja na alitaka tukolee, watu wakituonja waone tunaonjeka. Naam, sio tu mtu wa hasira hasira, mtu akikusema kidogo umelipuka kama baruti. Chumvi ndani ya chakula imetulia. Lakini maana yake nyingine ni nini? Chumvi huwaga haina sifa kama ambavyo nimesema. Ukiona watu, mtu yeyote yule bado ana ile roho ya kupokea sifa, anataka apokee sifa, atambuliwe, na ni mtu wa Mungu, iko hatari, iko hatari. Yaani mimi ni mchungaji Chubwa, mimi ni kweli ni mchungaji, na hata Biblia imesema mwenye heshima mpe heshima yake, mpe heshima yake, lakini asifike mahali fulani ya kuidai. Mimi sija, yani mimi ni askofu mfano, yani watu wasiponitambua kwa cheo kile na kofia ya waskofu, nifike mahali fulani nidai, pana tatizo. Bibi nasema wewe ni chumvi. Chumvi haina sifa hata siku moja. Chumvi hainaga sifa. Chakula kimepikwa ni kitamu, kiko vizuri, yani utasema jamani, niongeze mama, mama niongeze jamani, wapishi huko niongeze, kitamu. Nimesema bila chumvi chakula kitaweza kuwa kitamu, na kilichokuja kukoleza kabisa pamoja na mambo mengine ni ile chumvi. Lakini hawatauliza mama mpishi, wewe umepika chakula hiki, Umetumia chumvi ya wapi? Uvinza Kigoma? Hamna kitu kama hicho. Ukaona mshirika, ukaona kiongozi, ukaona askofu, ukaona mchungaji, yeyote ni mwenye anataka kutambuliwa, sifa, utukufu. Paulo anawaandikia anasema hatukutafuta sifa kwa wanadamu sisi. Hatukutafuta sifa kwa wanadamu. Wakitusifu na utusifu, lakini sio sisi. Hivyo hamtambui mimi kama mimi ni askofu, hamtambui ninyi washirika kama ni mchungaji. Wana ni mchungaji tu, ni askofu tu. Ukianza kujipalilia mwenyewe pana tatizo, pana shida. Yesu Kristo mwenyewe, Biblia inazungumza namna hiyo, akafanywa maskini, maskini ili sisi tulio maskini tuwe matajiri. Na anasema nimewachia kielelezo. Kwa hiyo pointi namba 1 ni kwamba kutembea na Mungu, kwenda pamoja na Mungu ni kwamba Mungu ni nuru, na kwa hiyo kutembea na Mungu ni kuenenda nuruni. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Paulo anawaandikia Waefeso katika ule waraka wa Efeso, anawaambia hao watu wameokoka, wamempokea Yesu au Bwana Mwokozi wa maisha yao. Sasa walivyoanza kama wanakwenda ndivyo sivyo, anawaambia zamani mkumbuke ya kwamba mlikuwa watu wa gizani, lakini sasa ninyi ni watu wa nuruni. Basi muendelee kuwa na msimamo huo huo, muenende kama watoto wa nuruni. Nafungua labda kipindi chako mpendwa wangu mtazamaji, unakuta mimi ninaendelea na mafundisho haya na somo hili. Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwalimu Chubwa Vitus, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Ni kipindi cha misingi ya imani kinachorushwa kila siku Jumamosi kama leo, siku kama huu, saa 3 mpaka saa 4. Na leo naendelea na somo kwa habari za Mungu mmoja, Mungu wetu, huyo huyo wa kumwamini, wa kumtumaini, ambaye anatamani kila mmoja wetu ampokee mwanawe Yesu Kristo wa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Ninalo somo kutembea na Mungu. Nikasoma maandiko kutoka Mwanzo sura 5 mstari wa 21 mpaka 25, na baadaye Waebrania sura 11 mstari wa 5 na wa 6, habari za Henoko ambavyo alitembea na Mungu kiasi kwamba yeye hata hakufa, Mungu alimchukua huko. Namba 2, maana ya kutembea na Mungu ni nini? Namba 2, Mungu ni roho. Mungu wetu ni roho. Kutembea na Mungu ni kuenenda katika roho. Narudia tena mpendwa wangu mtazamaji, somo ni kutembea na Mungu. Maana ya kutembea na Mungu ni nini? Nimesema namba 1, Mungu wetu ni nuru. Kwa hivi kutembea na Mungu ni kutembea nuruni. Sasa niko kipengele cha pili, Mungu ni roho. Maana ya kutembea na Mungu, na maana ya pili ya kutembea na Mungu ni kwamba kutembea na Mungu ni kuenenda katika roho. Sikiza mpendwa wangu mtazamaji, anasema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu wetu ni roho. Mungu wetu ni roho. Mungu yupo hapa nilipo, hapo ulipo mtazamaji, Mungu yupo. Yupo, ila humuoni kwa sababu ni roho. Na wale waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliompokea Mungu, Mungu yumo ndani. Paulo anawaandikia Wakorintho anasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu. Anaishi ndani, yumo ndani Mungu hata sasa, ndani yangu, ndani yako yumo. Yumo. Sasa hujisikii, sio unajua kwa sababu yeye sio mwili, ni roho, husikii kama kitu kizito ndani. Wamama wajawazito, mimba ikiwa miezi miwili, mitatu, minne, mitano, anasikia uzito, hata anatembea kwa shida ta, kwa sababu na sisi tunaona kwa macho kwamba huyu ni mjamzito, kitu kimo ndani katika namna ya mwili kinaonekana. Mungu yumo ndani yako wewe na ndani yangu mimi, Haonekani kwa sababu ni roho. Yupo hapo hapo ulipo, yuko hapa hapa nilipo, haonekani. Kanisani yupo, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, Mungu Baba yupo. Yesu akasema kila mahali ambapo kuna watu wawili au watatu kwa ajili yangu, na mimi nipo katikati yao. Tungekuwa hilo tunalijua na kulikamata, tungesema Mungu yupo pamoja na sisi. Lile lisilowezekana, kama Mungu yupo pamoja na sisi litawezekana. Yeye anafanya njia mahali ambapo hapana njia, ni Mungu. Alikausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita, anaweza. Lakini hatuamini amini, tunasoma tu kama anayesoma gazeti hivyo, lakini hatuamini wapendwa. Kwa hiyo sasa Yohana akiandika anasema Mungu ni roho na wanaomwabudu yeye na wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndiyo maana ya pili ya kutembea katika roho, kutembea na Mungu. Enoka alitembea na Mungu, alienda na Mungu miaka mingi, 300 anatembea na Mungu. Hakuna mahali ambapo alimkosea Mungu, hakuna. Wewe umemkosea Mungu mara nyingi, tumemkosea Mungu mara nyingi. Mwaka wa kwanza umefanya vizuri, mwaka wa pili umefanya vizuri, baadaye umekwama, umekuwa mwongo, umekuwa mwizi, mwasherati, mzinzi, mlevi, fisadi, tukana mchungaji, tukana askofu, tukana serikali, viongozi wa serikali. Naona tunakosea sana wapendwa. Mtu wa Mungu hataki kuwa hivyo. Anasema tii ni mamlaka iliyowekwa. Tii ni mamlaka iliyo. Anasema hakuna mamlaka ambayo Mungu hakuweka. Nakwambia kweli, hata angetokea wapi, yukoje unavyoona wewe, Nikasema sisi kazi yetu ni kuwaombea. Paulo anaandika katika Timotheo, sasa kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote weka dua kwanza kwa wanaowaongoza. Hiyo ndio kazi ya mtu wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya mtu wa Mungu. Kafika mahala sasa unaanza kunyosha mkono. Jifunzeni, jifunzeni katika Biblia tuna mwongozo. Ukishindwa umeshindwa wewe, nikishindwa nimeshindwa mimi, lakini kuna mwongozo, maadili ya mtu wa mcha Mungu, ya mcha Mungu, maadili, ethics, Christian ethics, na pengine I don't know Islamic ethics and what have you. Hayo tuyajue, tuyajue, kuna mwongozo sana. Daudi anasemaje? Sikiliza, Daudi, mfalme Sauli ni mfalme, kumbuka mfalme Sauli alikuwa anamtafuta sana Daudi amuue, amalize, unaona. Lakini Daudi, ndio maana Biblia inazungumza tangu mwanzo, Mungu alisema, Mungu alizungumza hata wakati ambapo alikuwa amemaliza majira yake na wakati wa kutawala mfalme Sauli, anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, nimejipatia atakayopendeza moyo wangu. Alijua Mungu. Nani? Daudi. Sasa nisikilize mpendo wangu mtazamaji, wakati Sauli anamtafuta Daudi, maana Daudi alikuwa amepata kibali zaidi ya Sauli. Kwa hiyo vita, vita, vita. Inawezekana hata wewe katika utumishi, mimi siwezi kujua, aliye chini yako akapata kibali kuliko wewe. Je, unapanga naye vita? Si hivyo inavyotakiwa kuwa mpendwa. Mungu atakutetea, Mungu atatutetea katika kila jambo. Mungu wetu atatuvusha, Mungu atakuvusha katika hilo unalolipitia. Usiweke mabavu, usiwe na kauli mbaya, usiwe na kauli mbaya kwa viongozi wako wa dini yako, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali. Kazi yetu kuomba, kwa sababu mimi ninaamini 100% hapa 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 uning'oi. Naamini 100% maombi yanaweza kubadilisha mambo unayoyaona ni mabaya yakawa mazuri. Inawezekana. Hii inawezekana. Na ujue hata hivyo sisi ni wanadamu, hatukukamilika 100%. Kwa hiyo usiseme lolote kwa habari ya mchungaji wako, kwa kuwa yeye ni mwanadamu, hakukamilika 100%. Usiseme lolote juu ya askofu wako, yeye ni mwanadamu, hakukamilika 100%. Muombe. Usiseme yoyote juu ya rais wako, juu ya mawaziri, juu ya hiyo viongozi, ni wanadamu, hawakukamilika 100%. Ukiwaombea, si unatamani akamilike, muombee. Peleke kwa Mungu, mwambie Bwana, msaidie rais wetu, msaidie makamu rais, msaidie waziri, msaidie askofu wetu, msaidie mchungaji wetu. Hivyo. Na Biblia inasema Mathayo 7:7, kila ombaye, 7:8, kila ombaye atapata. Hivyo. Sikiza nikwambie habari za Daudi. Sauli anamtafuta Daudi.
Amuue. Sasa Mungu anazidi kumsaidia na kumlinda tu na kumtunza. Sikia, siku moja Biblia inazungumza ya kwamba katika safari zake Daudi anapita mara ambapo Sauli amefanya shughuli zake, kachoka, sijui amelala 444. Yani kulala 44 ni kwamba hujui kinachoendelea. Ndio maana ya usingizi wa 444. Sasa sikiliza, yule aliyekuwa na Daudi anamwambia, mbaya wako si huyu hapa sasa, malize, uwa, maliza. Mtu mwenye kujua kwamba mfalme au kiongozi yeyote yule hanyoshewi mkono, alisema siwezi kumgusa masihi wa Bwana nikabaki salama. Alichofanya tu, Biblia inazungumza, alikata kipande cha nguo yake. Sauli hana habari. Kipande cha nguo yake Daudi kaondoka nacho, anacho, anatembea nacho. Hata siku nyingine walipokutana na Sauli, anamwambia mimi sina neno lolote juu yako, namjua Mungu, na kuombea tu, na kutakia mema tu. Na katika yale mabishano anasema, mfalme, ujue ya kwamba kama ni kukumaliza, kama ni kukuua, kama unavyotafuta wewe kuniua, ningesha kuua. Siku moja mimi nimekutana na wewe, wewe hujui chochote, umelala usingizi wa pono, usingizi wa fofofo unaitwa pia usingizi wa pono. Na wakanishawishi kukuua. Siwezi kufanya hivyo kwa mtawala, kwa kiongozi, siwezi kufanya namna hiyo. Katika kuendelea kuongea ndiye anamwonyesha kipande cha nguo. Ah, kumbe kipande cha nguo cha kwake kweli. Sasa mnaona nilifanya hiki nimekikata, wewe ulipo, wewe nenda kaangalie nguo hii ya kwako kule, utaona kwamba mimi nimekata kipande ninacho. Si ningekuwa ningekumaliza. Sasa leo watu hatuyaelewi hayo. Hatuyaelewi hayo. Naona niongee kwa masikitiko ya ndani, hatuelewi hayo. Tumenena mambo ambayo hayafai kunena kwa ajili ya viongozi wetu. Si vizuri. Wewe wewe Biblia inasema hata wale kanisa la kwanza walipoenda huko na huko na huko, siku moja wameondoka wameenda, wakasema wale watu waliobadilisha ulimwengu wamefika na huku. Kumbe wewe unayo nguvu ya kubadilisha mambo bila mikiki, bila. Tunapokuwa tumeenda kinyume na neno la Mungu, Mungu anakaa pembeni, anatuacha tupigane sisi wenyewe. Ndio maana huwa hatuoni matokeo chanya. Hatuoni matokeo chanya. Kazi yetu ilikuwa ni kuomba. Kama sasa tunakwenda kuomba kwa habari ya uchaguzi mkuu, rais, wabunge, madiwani, ni kuomba basi. Kama kampeni, wacha wao wafanye kampeni. Sisi ni kuomba, sisi ni kuomba. Yeyote atakayekuja tunampokea kama aliyetoka kwa Mungu. Haijalishi ana masikio marefu, haijalishi yeye ni dini gani, haijalishi ni nini, ni kwa Mungu, ametoka kwa Mungu. Kazi yetu kumwombea. Tunapoanza kuongeongea mengine sasa, Mungu anaondoka, anatuachia sisi na huyo mtu, na mambo yanaendelea kuwa mabaya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Henoko akatembea na Mungu. Na nimesema maana kutembea na Mungu, moja ni kwamba Mungu ni nuru, kwa hiyo kutembea na Mungu ni kuenenda katika nuru. Lakini namba mbili, Mungu ni roho, kutembea na Mungu ni kuenenda katika roho. Na nimesoma Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haya ni maneno Yesu Kristo aliyozungumza alipokutana na mwanamke Msamaria kwenye kile kisima. Wanafunzi wa Yesu wameenda mjini kutafuta chakula. Biblia inazungumza Yesu amechoka, yuko mahali hapo. Mara mwanamke Msamaria akaja. Mwanamke Msamaria, nisikilize nikwambie, Wasamaria walikuwa wachangamani, hawachangamani na Wayahudi. Hawaongei, hawachangamani. Lakini Yesu alivyo wa ajabu, anakuja kubomoa, kuondoa kiambaza, kuondoa hizo tofauti tofauti zilizopo. Yeye ni kielelezo. Mtu wa Mungu kama wewe unatakiwa kuondoa tofauti. Ni nani hamwongei naye? Ni dini ipi na dini nyingine hawaongei, hawana mapatano. Yesu alikuwa ni mpatanishi Yesu. Kwa hiyo yeye yule mwanamke Msamaria, na historia ya Wasamaria, wana Wayahudi walipokuwa wanachukuliwa utumwani, walipokuwa wanachukuliwa huko utumwani, wakati Israeli imegawanyika katika falme mbili. Naona mwaka 931 kabla ya Kristo, yaani alipokuwa amekufa tu Sulemani, Baadaye anatakiwa kwenda kutawazwa Rehoboam mwana wa Sulemani kule Shekemu. Naona ndipo ambapo Rehoboam, Biblia inazungumza kwamba akaongea si kwa hekima walipoomba kwamba awasaidie kuwaondolea nini mizigo na mambo kama hayo, maana baba yao Sulemani alikuwa amewatwika mizigo, naye akaongea akasema, kidole changu chembamba hiki unavyokiona, lakini si chembamba kivyo, ni kikubwa kama kiuno. Wakasema kuna nini sasa? Tuna sehemu gani sisi na nyumba ya Daudi? Ndio wakagawanyika, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Unaona, hawa wanapelekwa Babeli, hawa wanapelekwa Ashuru. Sasa katika kupelekwa kama utumwa walivyokuwa wamemkosea Mungu, mfalme wa kule walikopelekwa alileta watu huko Samaria. Samaria, yani nchi zibaki patupu, walikuwa wamebaki Wayahudi wachache wachache. Walipooana ndio tunawapata Wasamaria, wanaitwa Wasamaria. Sasa hawa Wasamaria wao walikuwa yani ni machotara chotara katikati ya nini Wayahudi hao na watu waliotolewa kule na mfalme kuja kujaza nchi, kwa maana ya kwamba nchi zibaki hivi hivi. Kwa hiyo ni machotara. Kwa hiyo mambo ya kuabudu yanaanza kutofautiana tofauti. Wayahudi kama Wayahudi wanamwabudu Mungu, hekalu lao liko Yerusalemu. Hawa hawakufanya hivyo. Wao waliweka nyumba yao ya ibada kwenye mlima Gerizimu, ndipo walipoweka mlima wa Gerizimu. Na ndio unapoita Wasamaria, uelewe namna hiyo. Kukawa na chuki kuanzia wakati ule, kwa sababu wale wenyewe wanaabudu Wasamaria wanaamini juu habari ya Agano Jipya. Tena nafikiri ni vile vitabu vitano tu vya Musa, Pentateuch, ndio wanavyoamini, sio Biblia nzima. Wakati Wayahudi wanaamini Biblia nzima kama wewe na mimi hivyo. Kwa hiyo wanatohitilafiana hitilafiana. Hawa wanaona kama hawa hawana Mungu, hawa nao wanaona hivyo. Uhasama ndio ulipoanzia. Kwa hiyo hawaongei, Wasamaria na Wayahudi hawaongei, hawachangamani. Wayahudi wanasema sisi tuna Mungu wa kweli na nyinyi hamna Mungu wa kweli. Unaona vita fulani fulani hivyo. Sasa Yesu anafika kwenye kile kisima kile, amechoka. Mara anakuja mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alipomwona Yesu kwa sura yake tu anamwona ni Myahudi. Yesu anasema naomba maji, naomba maji ninywe. Sasa yule Msamaria anasema mimi nikikuangalia wewe naona wewe ni Myahudi, hatuchangamani. Unaanzia wapi kuniomba maji? Sungeniacha tu nichote maji mimi niondoke zangu, tusiongee. Yakaendelea kuongea, akaendelea kuongea, akaendelea kuongea, anamuelekeza habari za kumpenda Mungu na kumjua Mungu. Ndiyo tumesoma baadhi ya mstari huo katika Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Na kwa nini alitamka hivi Yesu? Anamwambia yule mwanamke Msamaria akisema Mungu ni roho na wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni hapo aliposema yale sasa, asema sisi tunaabudu Mungu katika milima, hiyo milima ya Gerizimu inaitwa milima ya Gerizimu. Naona ninyi mwabudu Mungu Yerusalemu, ndiko kwenye hekalu. Yesu akasema sikiliza nikwambie, saa inakuja nayo ipo, wanaomwabudu Mungu halisi hawatamwabudu Mungu si Yerusalemu, si wapi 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 wapi, ila watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho na kweli. Mungu ni roho. Wanaomwabudu Mungu lazima waabudu katika roho na kweli. Mungu wetu ni roho. Anatamani watu wake umwabudu wawe katika roho, wamwabudu Mungu kiroho, sawa sawa kabisa. Hata Wagalatia 5:16 anasemaje? Nasema enendeni kwa roho, wala mtatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho inashindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata mwezi kufanya mnavyotaka. Mtu wa Mungu anatakiwa kuenenda katika roho. Sikiza nikwambie, nilishazungumza hapo nyuma kwa neema na msaada wa Roho Mtakatifu, mtu ni roho. Mtu ni roho. Unaona, anaishi ndani ya mwili. Chubwa anayezungumza mbele yako, mimi ni roho, naishi ndani ya mwili unaoniona. Huu mwili unaona umevaa miwani, huu mwili unaona umevaa saa, huu mwili unaona mkono umeshika microphone, ni mwili. Lakini ninayezungumza ndani mtu mwenyewe. Ndio maana nikatoka katika mwili, wanasema mwili wa fulani. Naona tunaenda mochare kuchukua mwili wa fulani. Hawasemi tunaenda kumchukua fulani. Hata wao wanajua tunaenda mochare kuchukua mwili wa fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda kuchukua mwili wa fulani kwa sababu yeye mwenyewe hayupo.
Roho yake imeondoka, amekufa sasa. Naona. Kwa hiyo sasa huu mwili, nisikilize vizuri mpendwa wangu mtazamaji, huu mwili ambao mimi naishi, ili boksi, huu mwili, wengine miili yao imenenepa, wengine miembamba, wengine mwili imepigwa rangi nzuri, ni weupe hivyo ndugu zanguni, Lakini wao wenyewe wamo ndani. Na nisikilize nikwambie, huu mwili hauokoki. Huu mwili hautamani ibada. Huu mwili, yani huu mwili unavutwa na mambo ya shetani. Mwili unavutwa na mambo ya shetani. Unataka uibe, unataka uzini, unataka ulewe, ukikasirishwa unataka upigane, unataka useme ovyo. Unaona, ni mwili. Ndio maana nimekuambia hapo nyuma, mtu wa kiroho, kiroho kweli kweli, kiroho, nisikilize. Ndio maana Mungu ni roho, tunatakiwa kuenenda katika roho. Unao uwezo wa kunyamazisha mwili. Mdomo, nyamaza, usiseme kibaya juu ya huyu, na ukanyamaza. Lakini hajalishi wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, ni mshirika mzuri, ni nani, unaona, kama bado mwili ndio una nguvu kuliko roho, tutaona, tutasikia yatakayotoka. Sababu inasema yanayotoka mdomoni ndio yamo ndani ya moyo. Tutaona, tutajua. Na shetani anajua. Sasa huyu pamoja na hivi, huyu pamoja na mwanakwaya, huyu pamoja na mchungaji, huyu pamoja na askofu, huyu pamoja si nani, huyu pamoja na papa. Hivyo yeye haogopi hivyo vyeo. Shetani haogopi vyeo hivyo ambavyo sisi ndio tunajiringia navyo. Haogopi. Anaogopa mtu aliye rohoni. Rohoni. Ndio maana Ibilisi alipokutana na Mungu siku zile wanazungumza kwa habari ya Ayubu. Naona Mungu anamwambia umetoka wapi wewe shetani? Sasa mimi nimetoka huko huko duniani, huko huko kutembea humo na humo. Ehe. Mungu anaringa, anajivuna kwa habari ya mtu wake wa rohoni. Nani? Ayubu. Anasema lakini nimemwona Ayubu anampamba. Ingekuwa vizuri kama Mungu angekupamba. Hata mimi ingekuwa vizuri Mungu angenipamba, anisaidie sana. Mungu anisaidie na mimi anipambe, na wewe akupambe. Anasema yule mtu mkamilifu, unaona, mwelekevu wa moyo, yuko mbali na dhambi. Shetani anasema sasa hayafanya yote hayo, si umemzunguka. Unaona, ukizungukwa na Mungu, unatembea na Mungu, unakuwa rohoni, tutaona mambo yako yako vizuri sawa sawa, kwa yako sawa sawa. Kwa hiyo Paulo anapoandikia Wagalatia anasema enendeni katika roho, hamtatimiza kamwe tamaa ya miili. Umekuwa mtu wa kukwama, umekuwa mtu wa maneno mabaya, umekuwa mtu wa matusi, umekuwa mtu wa uzinifu, umekuwa mtu mwasherati, umeiba kazini kwako, si mwaminifu kwa serikali yako, ufisadi. Naona. Kwa sababu nini? Mwili unakwambia ungechukua hapa pesa, ungejenga nyumba, ungeiba hiki, lakini Jumapili na kanisani humo, ndio. Jumamosi umeenda, ndio. Na wale wa Ijumaa tumeenda hivyo, na hujishangai. Unasema Mungu atanisamehe tu, Mungu atakusamehe dhambi ya makusudi. Ndio Paulo anawaandikia Wagalatia anasema enendeni kwa roho, hamtatimiza kamwe tamaa za miili. Ukiwa mtu wa rohoni, maana yake ni nini? Mambo yako ya roho yako juu, yako juu. Mwili hauna kumbukumbu kwamba sijajenga nyumba. Ingawa sisemi tusijenge nyumba, sisemi tusiwe na maendeleo, lakini utasubiri wakati wa Mungu yafanye hayo katika mpango wa Mungu, sio wizi, sio ujambazi, kunyang'anya mtu, kasota, kalima, kaenda migodini kapata fedha, halafu wewe ni jambazi, unamnyang'anya, unautoa uhai wake na unapata pesa. Haiwezi kwa hivyo ukiwa mtu wa Mungu. Wafanyao hayo wote, ndugu zangu, makao yao ya mwisho ni katika jehanamu iwakayo moto. Usifike huko. Kwa hiyo Mungu ni roho, na kutembea na Mungu ni kuenenda katika roho. Tuwe watu wa kiroho, tuwe watu wa rohoni, tushinde miili. Mwili una hasira. Anasema matendo ya mwili ni haya, na amezungumza kabisa: fitina, faraka, uzushi, wivu. Na hivyo na mtu amejenga nyumba, mtu ana kanisa kubwa, mtu amesoma, mtu ameolewa, mtu ana wivu.
Kwa na wivu. Na wengine yeye ikawa askofu, mtu anakuwa wivu juu yake. Ni kitu cha ajabu. Lakini anaabudu. Mimi nikasema nisiabudu, sina haja kuabudu. Sina haja kuabudu, naabudu nini? Kwa hiyo wakati fulani mimi nakuwa sieleweki, unajua. Na kwa upande wa wale hata wasiomjua Mungu nasema afadhali wale hawamjui Mungu, hawajapata nuru ile, hawajapata uelewa huo, tuwasamehe bure tukiona anatembea katika hayo. Lakini hata wewe uliyemjua Mungu unapiga mbio katika hayo yasiyompendeza Mungu, lakini unasema Bwana asifiwe, lakini unaimba kwaya, lakini ni mchungaji mwenzangu, ni askofu na kadhalika na kadhalika. Tunakushangaa, mbingu zinakushangaa, wanadamu wenzako tunakushangaa, shetani naye wakati fulani anakushangaa. Sasa si bora ungekuwa mlevi kama yule tu, si bora ungekuwa mzinzi kama yule tu. Sasa wewe na hayo unayoyafanya kikanisa bado ninakudanganya danganya na unakubali tu. Umepewa mamlaka ya kunikemea wala unikemee. Kwa hiyo anatushinda shetani kwa sababu hatujaufanya wajibu wetu. Hatujakaa katika Biblia inasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Hatujachukia. Tumeweka nini? Reservation. Umeweka umetunza akiba, dhambi kidogo. Kwa Mungu sio dhambi kidogo. Dhambi mwiko. Watendao hayo watarithi. Nimesema jehanamu ya moto. Dhambi mwiko. Dhambi mwiko, mpendwa unayenisikiliza. Inawezekana ndio umefungua kipindi chako hiki, runinga yako umefungua. Ni katika kipindi cha misingi ya imani, na mimi ninaendelea ni mtumishi wa Mungu naitwa Mchungaji Chubwa Vitusi, mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Ninalo somo kutembea na Mungu. Kama wewe ndio umefungua sasa runinga yako unakuta naendelea, nimesoma katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 25, lakini pia nimesoma habari hizo hizo katika Waebrania 11 mstari wa 5 na wa 4, habari zinazohusu Henoke. Henoke alitembea na Mungu na wala yeye hakufa, Mungu akamchukua mbinguni bila kifo cha mwilini namna hii, kwa kuwa alikuwa amempendeza Mungu, alitembea na Mungu. Hilo ndilo somo. Kwa hiyo nilikuwa ninaeleza nini maana basi ya kutembea na Mungu. Namba moja nikasema kutembea na Mungu ni kuenenda nuruni, kwa sababu Mungu ni nuru. Na ni kwa sasa niko namba 2, kutembea na Mungu ni kuenenda katika roho, kwa kuwa Mungu ni roho. Tuwe watu wa rohoni, tuwe watu wa rohoni. Nimesema hata hivyo sisi ni roho, lakini tumo ndani ya miili. Tuangalie miili isitushinde, isitushinde. Yako matendo ya mwili, hasira, fitina, faraka, uzushi, yote hayo makono na yanayofanana, hiyo ni mengi. Angalia moja lisikushinde, na utaweza wewe kuwa mshindi kama kila siku kila siku ukitafuta kuwa mtu wa rohoni. Roho, roho, rohoni, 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 utaona. Ndio maana wakati fulani watakusema vibaya, utasema uje ufike useme kama Yesu alivyosema, Baba wasamehe hao hawajui nifanyalo. Sio rahisi, lazima uwe mtu wa rohoni. Sio rahisi. Kuna mambo yatakayo kukasirisha. Sasa tutaona kama wewe ni mtu wa mwilini, reaction utakavyo react, yani utakavyo jibu, majibu yako tutaona. Na ndivyo ambavyo tunaona tukifuatilia mambo ya siasa, tukifuatilia mambo ya kijamii, tukifuatilia mambo yanayotuzunguka. Ni mtu wa Mungu kweli, lakini unaweza kujua aliye rohoni ukamtambua, ambaye hayuko rohoni ukamtambua. Si tu kwa sababu yeye ni mshirika mzuri unavyomjua wewe, au ni mchungaji mzuri unavyomjua wewe, au ni askofu mzuri unavyomjua wewe, lakini je, swali linabaki pale pale, ni mtu wa rohoni? Ni mtu wa rohoni? Sasa namna yake kuna ethics. Naona nimezungumza. Niingie namba 3, maana ya kutembea na Mungu ni nini? Kutembea na Mungu ni kuishi katika kweli, kwa sababu Mungu ni kweli. Namba 3 hiyo. Namba 3, pointi namba 3 ni hiyo, maana ya kutembea na Mungu kama Henoko alivyotembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kuishi katika kweli, kwa sababu Mungu wetu ni kweli. Yohana 14 mstari wa 5 na wa 6 anasema, Yohana 14 mstari wa 5 na 6 nasema, Thomas akamwambia, Bwana, sisi hatujui endako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani hao watu walikuwa wanamuuliza Yesu sasa, tuonyeshe Baba. Naye akafika mahali akasema, aliyeniona mimi kamwona Baba. Unaona? Na mimi naondoka na kwenda kwa Baba. Wanasema tuonyeshe njia. Tuonyeshe njia. Kwa hiyo Thomas akamwambia, Bwana, sisi hatujui njia. Twajuaje njia? Nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ni kweli. Yesu ni njia. Yesu ni uzima. Kweli. Mtu wa Mungu atembee katika kweli. Yesu mwenyewe, neno la Mungu linasema ndio yenu iwe ndio, sio iwe sio. Mtu wa Mungu hana passwords nyingi. Yaani akitaka kwenda Kariakoo atasema anaenda Kariakoo. Asiseme naenda Kariakoo kumbe anaenda Mwenge. Sio mtu wa Mungu huyo. Sio mtu wa Mungu. Aseme kweli. Mtu wa Mungu anayeenda mbinguni aseme kweli, kwa sababu Mungu ni kweli. Yesu akasema mimi ni njia, mimi ni uzima, na ndio hiyo kweli. Yesu yeye ni kweli. Kweli. Mtu wa Mungu aseme ukweli, awe mtu wa ukweli. Leo hii tunapata shida sana. Mimi na katika uchungaji na pia ni kiongozi, tunapata shida. Unaweza ukakuta mtu kakosea, anakosea. Nimesema sisi ni wanadamu, ukikaa legelege kiasarasara unaweza ukakosea. Unaweza ukakosea. Kibaya usiishi katika dhambi hizo. Usiishi katika dhambi hiyo. Lakini mtu anaweza akateleza, akaanguka, akakosea, pata hasira kidogo, hivyo na vile na nini, yakatokea. Lakini huwa najifunza kitu hapa. Unaweza ukamwita mtu, ni kikao sasa, na ni vile vikao wapendwa, ni vya masaidiano, ni vya kukurekebisha, ni kwa sababu tunakupenda, tunataka tuende pamoja na wewe mbinguni. Si ndicho tulichochagua? Ndicho ulichochagua. Umeanza safari, ni sawa na unasema natoka mimi hapa Dar es Salaam na kwenda wapi? Naenda Mwanza. Unapanda gari, mko na nini maabiria wengine zako. Halafu wewe tena aliyekaa kwenye siti ya pili hapa anajua mnaenda wote, ukamwambia ukifika Mwanza wewe unaenda Nyegezi. Sasa na mimi bwana, na mimi naenda maeneo ya Nyegezi hapa karibu karibu hapa. Kumbe tunaenda safari moja bwana. Mmefurahiana, mnaondoka. Unashangaa mkifika Chalinze, halafu yeye anashuka anapanda gari lingine anaondoka. Tiketi yake uliona anakwenda wapi? Mwanza. Mnasafiri pamoja. Unaona? Lazima kama unampenda utamsaidia. Ndugu, umebadilije mawazo? Na hasa kama unajua huko unako kwenda ni kubaya. Kwa sababu unampenda utamwambia, ndugu, safari yetu ilikuwa ya Mwanza. Umebadilije uliposikia ya huko tena? Kwa hiyo watu katika safari ya kwenda mbinguni wanabadili gia angani, wanasema njiani wanabadili njiani. Sasa ni masaidiano. Umeamua kwenda mbinguni, tulivyoamua kwenda mbinguni sisi, tukaona wewe unabadilika njiani, tunakupenda, tunasema ndugu, hapana, njoo twende pamoja, njoo twende pamoja, twende pamoja, tusafiri pamoja, tufike pamoja. Unaona? Sasa tukiwaweka kwenye vikao, yaani sasa unaweza ukashangaa mtu anafika pale anakataa kata kata kabisa. Anakataa kabisa. Anasema mimi bwana sikufanya jambo hilo, wakati amefanya. Sasa unashangaa anasaidikaje kwa mfano huyo? Kumbe angesema ni kweli jamani, muniombee tu, nimeteleza, nimekosea, muniombee, mnisamehe. Yanaisha, dakika 15 zingeisha. Lakini utamwekea vikao na kitu kafanya kweli. Na wengine wametushinda, hatuna ushahidi wa 100 kwa 100. Naona. Sasa kutembea na Mungu ni kuishi katika kweli, kwa sababu Mungu ni kweli. Mungu wetu ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo. Na ndiyo anazungumza. Lakini ya mwisho, kutembea na Mungu ni kuenenda katika upendo. Mungu wetu ni upendo. Anasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakujua Mungu, maana Mungu ni upendo. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Ni upendo. Tembea katika upendo. Kwa nini unamchukia ndugu? Kwa nini unachukia mshirika mwenzako? Kwa nini mchungaji mwenzangu unamchukia mchungaji mwenzako? Kwa nini askofu unamchukia nini mchungaji? Kwa nini dini hii ichukie dini ile? Wote tumetoka kwa Mungu, wote. Hayo madhehebu ni namna ya watu wanatafuta wamtafuteje Mungu, wamwabuduje Mungu. Kwa nini unamchukia yule kwa sana dini X na wewe una dini Y? Kwa nini? Kwa nini? Sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Kwa nini unamchukia yule kwa sasa sio kabila lako? Kwa nini? Sisi tutoka kwa Mungu. Baba yetu ni mmoja. Haijalishi yule wa dini X, yule ni mkabila yule, yule ni nini, ni watu wa Mungu. Hivyo tungehimizana kwa upendo basi. Pendwa wangu mtazamaji, nilikuwa na kipindi chenye somo nasema kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Nami basi naomba tena nimshukuru Mungu kwa sababu somo letu linaisha hilo kwa ajili ya muda, lakini panapo majira mazuri Mungu akitusaidia tunaweza kuja pia kuendelea na somo hili au masomo mengine. Naomba sasa nikamshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu na kushukuru kwa sababu ya neema yako ulionipa leo. Nimesikika tena na mbele za watazamaji wa Sibuka Television. Sante Bwana, umetupa somo hili kutembea na Mungu. Na nini maana ya kutembea na Mungu? Kwamba kutembea na wewe Mungu ni kuenenda katika nuru, kwa kuwa wewe ni nuru. Kutembea na wewe Mungu ni kuenenda katika roho, kwa kuwa wewe ni roho. Lakini kutembea na wewe Mungu kama Henoko alivyotembea na wewe ni kuishi katika kweli, kwa kuwa wewe ni kweli. Na kutembea na wewe Mungu ni kuenenda katika upendo, kwa kuwa wewe Mungu ni upendo. Asante kwa sababu ya kipindi hiki, na asante kwa wote ambao Bwana walikuwepo, wametumia muda wao. Waongezee kitu katika walichojifunza na ukawabariki, ukawabariki, wabarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
EAGT.